Nilichokiona ni kweli, geti hili limezibwa na huu ukuta. Huo ni ukweli. Nililoliona ni kwamba mbele ya hii nyumba kuna gema. Huo ni ukweli. Na nililoona kwa dokumenti na viashiria kwamba eneo lote hili lilikuwa squatter. Maana yake kila mtu alikuwa anapima kulingana na anavyonunua eneo lake. Sasa kuna vitu viwili hapa ambavyo ni vya kiudanganyifu. La kwanza naloliona kwanza ni mauziano. Wakati wa mauziano hayakushirikisha pande zote, ili kusiwe kuna mgogoro kwamba wewe unaponiuzia eneo na wale majirani wanaokuzunguka hawana mgogoro, usije ukaondoka ukaniachia mgogoro kwa majirani. Sababu sheria ambayo tunataka kwenye mauziano, wakati wenye viti tunasimamia, ni lazima tusimamie hilo, kwamba mtu anaponunua ni lazima aangalie pande, kwamba unaniambia mimi kona yangu hii, je, nani na share naye kwenye hii kona? Sasa hilo halikufanyika. Lakini la pili, kwa mujibu wa faili ambayo naliona, kuna udanganyifu wakati wa kuprocess hati. Tumepewa barua ambayo inatutaka twende tukaangalie majirani zetu, lakini barua iliyopelekwa na kuwasilishwa haikujali na haikuzingatia hivyo. Maana yake hata wakati wa kuchukua barabara ilichukuliwa kwa makusudi, kwa sababu unajua unatakiwa pande nne, na pande ambao wa umoja, upande ambao unaohusika hawakuwepo na hawakujaza kabisa. Ameenda kuchukuliwa mtu ambaye yuko karibia na bonde, lakini wameachwa watu ambao wako upande husika. Maana yake ni nini? Ulificha nini wakati una process hati yako? Maana yake kuna ubatili uliuficha. Hivyo hata process yenyewe ya hati ilikuwa ni batili. Hivyo kwa sababu niko na kamishna naleta TAKUKURU hapa kuona hawa waliopitisha hii kitu walipitisha kwa misingi ipi. Kwa sasa eneo hili lisiendelee na shughuli yoyote, na nakuletea kamishna hii hati ili uweze kufuta taratibu zote za umilikishaji wa hati ufuatwe. Na wito huu nitoe kwa watu wote wanaoenda kuomba umiliki wa hati katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Ni vizuri wakazingatia zile fomu ambazo zinatolewa. Zile fomu ni muhimu, zinaepusha migogoro. Mgogoro kama huu, mtu anakuja kufungiwa geti lake ambalo lilikuwa ni mazoea ya familia zaidi ya 10 ambazo zinapita kwenye hili geti. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu amemilikishwa hati. Maana yake ni wasihi wenye viti wetu wa serikali za mitaa, watendaji, tusiende kwenye batili ya umilikishaji wa hati. Hiyo ndio inayoleta migogoro mingi katika wilaya yetu ya Ilala. Na mfano mzuri ni huu hapa Kinyerezi, ambao leo hii mtu amemilikishwa hati eneo ambalo linaenda kufunga geti la watu. Sasa hii ina maana yake nini? Inaenda kugombanisha majirani katika eneo lile kwa maslahi ya mtu mmoja. Sasa nakusihi ndugu yangu Msanganzila, ni marufuku hapa kuendelea na ujenzi. Sawa, utapiga simu utaenda popote, lakini marufuku kufanyaje? Kuendeleza na ujenzi. Hatuwezi kuendelea maisha ya kibabe. Umeshaona geti la mwenzako, huyu mtu ana familia yake, kuna zaidi ya familia 10, wewe unakuja kuziba hapa. Maana yake unataka yeye na watoto wake waruke ukuta. Maana yake hiyo ni kauli za kibabe, ni kauli zisizo na utu. Na niendelee kusihi mwanasheria, ni tutumie vizuri vifungu vyetu vya sheria, tuwashauri watu wetu vizuri, tutumie weledi wetu wa kisheria kushauri watu vizuri. Kubwa tuangalie utu. Unapomshauri mtu wako kisheria, angalia na tizama utu. Lakini pia tizama dokumenti zenu mnavyozitafuta. Hii dokumenti mmewasilisha, lakini hapa pia kuna affidavit mmeapa kwamba tunaenda kusema kweli. Unasemaje kweli wakati unapeleka kitu batili? Hii affidavit mnaapa. Unaapia ukweli lakini huku mnachowasilisha batili. Maana yake nini? Mnapeka kiapo ambacho kiapo kinaenda kukufunga mwenyewe tena.